Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, baada ya taarifa kuanza kuenea kwamba Rigathi Gachagua ataondolewa uongozini, sasa kuna baadhi ya viongozi wa upinzani ambao wamezimwa mara moja, na sasa hata Wakenya wameanza kusahau Kalonzo Musyoka na sasa wanamwangazia Rigathi Gachagua. Tunakumbuka vizuri kwamba Kalonzo Musyoka alijitokeza kwamba yeye ndiye kiongozi wa upinzani hapa nchini Kenya, lakini sasa baada ya taarifa kuenea kwamba sasa Rigathi Gachagua anataka kuweza kujiondoa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, sasa Rigathi Gachagua ameweza kupewa kipaumbele, ambapo Wakenya hata wanamsikia Rigathi Gachagua mara nyingi kuliko ile ambaye ni Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, na ambapo sasa Kalonzo ni kama amezimwa mara moja na Rigathi Gachagua, na sasa wengi wa Wakenya wameanza kumlinganisha Rigathi Gachagua na Rais William Ruto, akisema kwamba sasa mtu ambaye ako na uwezo mkubwa wa kuweza kumshinda Rais William Ruto ni Mheshimiwa Rigathi Gachagua, na sasa Kalonzo Musyoka amesahaulika mara moja. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako. Je, unafikiria kwamba kati ya Kalonzo Musyoka na yule ambaye ni Mheshimiwa Rigathi Gachagua, nani ambaye ako na uwezo mkubwa wa kuweza kumshinda Rais William Ruto kwenye kinyang'anyiro cha mwaka 2027? Ambapo wachambuzi wengi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba endapo Uhuru Kenyatta atamuunga mkono yule ambaye ni Mheshimiwa Rigathi Gachagua na pia aweze kupata support ya wale ambao ni viongozi kutoka eneo la magharibi mwa Kenya, basi huenda Rigathi Gachagua kuweza kumuondoa Rais William Ruto uongozini. Na vile vile wengine wanasema kwamba endapo Kalonzo Musyoka atakuwa anaungana na Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka awanie kiti cha urais kisha Rigathi Gachagua akuwe mgombea mwenza, basi kuna uwezekano mkubwa kwamba huenda Kalonzo Musyoka akamtuma Ruto nyumbani. Nipatie tu maoni yako. Je, unafikiria kwamba kati ya Kalonzo Musyoka na Rigathi Gachagua nani ambaye ako na usemi mkubwa katika nchi ya Kenya wa kuweza kumuondoa Rais William Ruto kwenye uongozi? Nipatie maoni yako, na tafadhali kama hujaweza kusubscribe, naomba tuweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254.